Miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi kila mmoja anajiuliza kwamba, na alikuwa anajiuliza kwamba sasa hivi Askofu Gwajima atakuwa wapi na ni kwa nini ameamua kukaa kimya na kwa nini hajaamua kuwafuatilia wale ambao waliweza kukamatwa usiku wa kuamkia juzi kwenye kanisa lake na polisi. Lakini pia ni nini hasa ambacho kinaendelea katika maisha yake kwa sasa hivi? Je, atakuwa ametekwa au atakuwa wapi sasa hivi? Hayo ndio miongoni mwa maswali mengi ambayo watu wanashindwa kuyapatia majibu mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Lakini sasa kwa siku ya jana wakili wake ambaye anaitwa Kibatala alizungumza bana kwa siku ya jana, akasema kwamba Gwajima yupo na kwa sasa hivi amepumzika. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnamuulizia, mnamtafuta sana, Gwajima yupo na sasa hivi yuko mapumziko. Kwa hiyo mpaka kufikia siku ya jana saa 7:15 alikuwa yuko salama. Kwa hiyo kwa wewe au kwa nyinyi ambao mnamtafuta sasa hivi bana, wakili hatakuwa na cha kuweza kuzungumza kwa wakati huu, lakini alitoa taarifa ya mpaka siku ya jana saa 7 akasema yupo salama kabisa na anaendelea vizuri. Lakini pia waumini wake wanaendelea kuomba sasa hivi kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini Gwajima mwenyewe anajiita jasusi wa mbinguni, yani jina ambalo limebeba nguvu kweli kweli kuashiria kwamba hakuna mtu yoyote hapa duniani ambaye anaweza kumtisha kama yeye ni jasusi wa mbinguni. Amejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba anapambana na kila hali ya uonevu, anapambana na kila hali ambayo ni mbaya, anapambana na kila anayepinga bana watu kutekwa. Na kuna issue nyingine pia ambayo nilikuwa nafuatilia pia, nimewasikiliza kina Lema, nimemsikiliza Heche kwa siku ya jana, lakini pia nimesikia pia na baadhi ya viongozi wa dini ambao wao wenyewe waliamua kutoa matamko na kutoa kauli zao kuhusiana na ukamataji pamoja na ufutaji wa usajili wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo liko chini ya mchungaji au Askofu Josephat Gwajima, na kusema kwamba usajili huo unatakiwa urudishwe haraka na kanisa hilo liweze kuendelea kama kawaida, na masuala ya kufutia kanisa hilo basi linatakiwa lisitishwe mapema sana kabla ya hatua nyingine au kabla hawajaamua kuchukua hatua nyingine. Kwa hiyo wamepiga kelele na wamezungumza sana, kila watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na ufutaji wa kanisa hilo na kudai kwamba kufutwa kwa kanisa hilo ni kinyume na haki. Kwa hiyo viongozi wa dini pia wamezungumza, wakawa wanashikilia na wanaanikiza kanisa hilo la Ufufuo na Uzima liweze kufunguliwa na usajili wake uweze kurudishwa kama kawaida na mtu yoyote asiguse. Atakumbuka maneno ya Gwajima ambaye aliweza kuyazungumza wakati yupo ibadani, alisema kwamba kanisa hilo litakuwa ni la kutetea watu, lakini pia sio tu kutetea watu, alisema, akazungumza akasema kwamba kuna watu ambao wanauawa, wanatekwa, lakini bado mamlaka husika hazichukui sheria za kutosha. Lakini pia akasema kwamba kuna vitu vingine pia ambavyo tunatakiwa pia tuweze kuvifanya sisi kama nchi. Kwa mfano akasema kwamba kwa sasa hivi huu utekaji ambao unaendelea lazima tuweze kukomesha na lazima tuweze kupiga marufuku. Kwa hiyo wengi wakahoji, je, Gwajima kusema hivyo ndo shida au itakuwaje? Lakini kuna mengi tutazidi kuwa taarifa, lakini kubwa zaidi wewe subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.